Hello, kuna chakula ulikula si yako. Ama ya mtoto iliwekwa hapo ukaangalia ukaona hii ni noodles, inasema Father in the mighty name of Jesus. Yeah. Dakika ya mwisho umekuta kijiko iko kwa mdo. Mtoto atakuwa tu. Mtoto atafanya nini? Siwaambia watoto wale wengine wakikula ni mtoto wanakuza. Hello? Hello? Ama kuna mtu anaingiaga hapa, anaenda anapitia buchari, anakula matumbo na mutura, alafu ananunua sukuma hapo banchi ngapi? Nasonga naye kwa mama nyumbani. Lazima kuna shida pahali. Hatutaijua leo tu. Haiendi bali. Uliza mwenzako, Roho Mtakatifu anakusaidia? Amekuambia nini? Anasema nini? You know, that is a question, a personal question. It is I to ask myself, does the Holy Spirit help me?
Hilo ni swali la kibinafsi. Je, Roho Mtakatifu ananisaidia mimi?
Does he help me?
Je, ananisaidia?
So in this walk, it is only the Holy Spirit that will help you.
Basi katika mtembeo huu ni Roho Mtakatifu peke yake atakayekusaidia.
If you don't have the Holy Spirit, you cannot make it.
Iwapo hauna Roho Mtakatifu, hauwezi kujimudu.
If I will not strive to get the Holy Spirit,
Usipong'ang'ana kumpata Roho Mtakatifu, sitajimudu.
I will not make it. It is the Holy Spirit that convicts us to get born again.
Ni Roho Mtakatifu anayetushawishi kuokoka.
And when you get born again, the Holy Spirit comes in you.
Na unapookoka, Roho Mtakatifu anakuja ndani mwako.
When you go to baptism,
Unapokwenda katika ubatizo,
you fulfill all righteousness.
unatimiza uhaki wote.
Christ went to be baptized
Kristo alienda kubatizwa
to fulfill all righteousness.
kutimiza uhaki wote.
The Holy Spirit came upon him
Roho Mtakatifu akatua juu yake kuthibitisha na kumtenganisha
to verify and to distinguish and saying, this is my beloved son.
na kusema, huyu ni mwanangu mpendwa.
In other words, God the Father was distinguishing Christ from the others.
Kama na mengine, Mungu Baba alikuwa akimtofautisha Kristo kutoka kwa wengine, na ndio sababu Roho Mtakatifu akakuja juu yake.
That's why the Holy Spirit came upon him. But to those that were being baptized then,
Lakini kwa waliokuwa wakibatizwa kwa wakati huo, alikuwa akisema
he was saying, fulfill all righteousness.
timiza uhaki wote.
And that's why we say we need to be baptized to fulfill all righteousness.
Na ndio sababu tulisema tunapaswa kubatizwa kutimiza uhaki wote.
You need to take the Holy Communion
Unapaswa kushiriki katika meza ya Bwana,
to remember the crucifixion of our Lord Jesus, to remember that he died for us, so that we can walk before the Lord
kukumbuka kusulubishwa kwa Bwana Yesu Kristo, kukumbuka ya kwamba alikufa kwa ajili yetu, ili kwamba tukatembea mbele za Bwana kama kanisa takatifu, kukutana na Bwana.
as a holy church, to meet the Lord. You remember when Moses was told to call the Israelites to go to the mountain?
Je, unakumbuka wakati Mose aliambiwa waite wana wa Israeli kwenda kwenye mlima?
They were given 3 days to prepare.
Walipewa siku 3 kujiandaa,
But when they went to prepare, they did not think of their heart.
lakini walipokwenda kujiandaa hawakuwazia kuhusu mioyo zao, waliwaza kuhusu mavazi yao.
They thought of the clothes. And when the Lord came,
Ni wakati Bwana alipokuja,
kabla afike hapa chini, hapa chini alikuwa anauliza Musa, watu wako wapi? Kulikuwa ni viatu na makoti, watu walihama mbio kwa sababu hawakuwa wamejitayarisha mioyo ya. Usiende Nakuru, tukienda Menengai upatikane wewe wakati Bwana anaendelea na ibada, wewe umeketi kwa mandazi kwa kioski ya mabishop. Mabishop ndio wanafungua kioski. Badala ya kuangalia wagonjwa ngapi wamepona, Bwana ametembea namna gani, wanaanza kuhesabu unga imeenda ngapi, imeisha ngapi, tununue ngapi. Simu ndizo ziko huko kando. Na wewe ndio unaenda kula hiyo mandazi. Ndugu yangu, miaka ya kitambo tulikuwa najipanga. Unabeba ugali, unajua hii ni ya siku 2, ama unafunga. Na hakuna nguo ya kubadilisha, hatukuwa na hoteli. Tulikuwa nakaa kwa uwanja. Siku hizi watu wana budget imekuwa kali. Because hakuna mtu anaweza kaa kwa uwanja ikue asubuhi. Na tulinyeshewa huko, tukapona huko. Nilikuwa na shida ya mgongo ya miaka mingi, iliponea huko, hata siwezi kuambia iliponea wapi. So niko na testimony ya Bwana. Wewe unapanga venye pesa ile unapanga ni ya mandazi. Sijui ati hujaoga asubuhi, Bwana alikuuliza uoge, enda mbele zake.
Ngojea hapo na ukirudi tuone venye utakuwa. Lakini enda ukatafute hoteli Chifasha. Na hiyo pesa hakuna. We lala kwa hiyo uwanja, kaa kwa hiyo uwanja, kombolewa na wale wanakombolewa. Baridi inakujaga inaisha. Lakini uwepo wa Bwana hautaupata pahala pengine. Mimi nakwambia. Nimekuwa huko na natembeaga usiku, hiyo uwanja inakuwa asubuhi. Na unarudi unatembea na Bwana mchana na unasonga. Bwana anakusaidia. Siku ile inakuwa shida ni conference, kwa sababu ukikaa chini mpaka utaombea hiyo watu wote. Hiyo ndio inakuwaga shida tu. Otherwise hii ingine sasa ni sawa. Fuka Biblia yako. Naona nikupatia maneno utashindwa kwenda mkutano. Kalamu weka kwa mfuko. Hallelujah.
Hallelujah.
Mtakatifu, mtakatifu, ni wewe tu Bwana. Mtakatifu, mtakatifu, ni wewe tu peke yako. Mtakatifu, mtakatifu, ni wewe tu Bwana. Mtakatifu, mtakatifu, ni wewe tu peke yako. Takatifu twakuinua, ni wewe tu Bwana. Takatifu twakuinua, ni wewe tu peke yako. Takatifu twakusujudu Baba, ni wewe tu Bwana. Takatifu twakusujudu, ni wewe tu peke yako. Hallelujah.
Hallelujah.
Hiyo keyboard iko juu sana. Ukipiga kelele nataka unaweka chini pahali watu watasikia tukiimba, si ndio? Mtakatifu twakuabudu, ni wewe tu Bwana. Takatifu twakuabudu, ni wewe tu peke yako. Takatifu twakuinua Bwana. Oh Bwana. Takatifu twakuinua, ni wewe tu peke yako. Takatifu, mtakatifu Bwana. Haleluya, takatifu Bwana, ni wewe tu peke yako. You are in our midst.
Uko miongoni mwetu, haujaokoka.
You are not born again. The Lord is saying, this is the hour that you receive Him.
Bwana anasema huu ndio wasaa ukamtafute.
So if you are there, you are not born again.
Iwapo uko pale na hujaokoka,
This is your golden opportunity
huu ndio wakati wako wa kidhahabu ukampokee Bwana
that you receive the Lord in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
There anybody in our midst?
Je, kuna yeyote miongoni mwetu haujaokoka?
You are not born again. Doesn't matter whoever you are.
Haijalishi wewe ni nani.
Wewe unajijua hujaokoka.
You know yourself that you are not born again.
Ni wewe ninaita kuja. You are not born again.
Haujaokoka.
And if you are born again,
Iwapo umeokoka,
it is well.
ni salama.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tu peke yako. Takatifu, mtakatifu, ni wewe tu Bwana. Takatifu, mtakatifu, ni wewe tu peke yako. Hiyo ilikuwa Kitambo kabla hamjaipindua, si ndio? 05 worship the 05, worship the 06, worship the 07 kabla hazijakuwa modified. Yeah? Tulianza huko Jesus is Lord. Wakati tulikuwa nahubiri Jesus is Lord miaka hizo. Hallelujah. So ni vyema kukumbuka hizo ndizo worship. Na tunatakiwa kuwa nazo. Watu wameingia, they have come to the new. Inaitwa new modified. Na zinakuwa saa ingine ngumu. Hiyo unaweza imba kutoka asubuhi mpaka jioni. Mtakatifu, mtakatifu, ni wewe tu Bwana. Mtakatifu, mtakatifu, ni wewe tu pekee. Na hivyo ndio inaenda mpaka jioni. Hakuna kitu kingine nabadilisha, na utoi jasho kwa kuimba masaa mbili. Unaimba ukiwa kwa shamba, unaimba ukiwa kwa safari, unaimba ukiwa kia everywhere. Mtakatifu, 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 mpaka kila kitu ndani yako inageuka. You don't want to see any sin. Hallelujah.
Hallelujah.
Let us pray.
Tuombe.